Tukiachana na maisha hayo basi ya jamii ambayo tunayaona, bado pia nahitaji kujua zaidi kuhusiana na maisha yako ya ndani ya jamii. Nimekuwa nikikuona katika majukwaa mbalimbali ukiwa ni mtu ambaye unaimba, muda mwingine sio tu kuimba tu nyimbo hizi za kanisani, kama ambavyo hapo awali ulikuwa unatuambia unapenda sana kuimba kile kipande cha nini, kwa kweli ni vema na
Ndio. Kweli ni vema
tushukuru daima na popote. Kumbe na mimi ningeweza kuwa padri.
ndio.
Kwa tukiachana na hiyo, tunakuona ukiwa unaimbaga majukwaani. Muda mwingine unakuaga una rap, muda mwingine unaimba hata taarabu hivi, sijawahi kuona ukiimbaga hata, yani kuna miondoko ambayo tofauti ambayo vijana wanaipenda, huwa nakuona ukiwa unaimba. Je, mimi naweza nikasema kile ni kipaji ambacho huwa nakionaga kwamba nasema Father Sabuni ana kipaji hiki. Je, binafsi ushawahi kugundua kwamba una kipaji ndani yako?
Mimi binafsi kwenye uimbaji sina sauti, huwa nalazimisha tu, lakini kipaji changu mimi ni uchoraji. Mimi nachora katuni, nachora picha hizi na nafanya maandishi. Na ndio maana kama bahati jana faza mmoja, Faza Raymond Mbaula, akaniambia Faza, akanitumia katuni moja. Faza, mbona siku hizi hufanyi tena? Hemu nani bana? Nilivyokuwa kipalapala nilikuwa nasoma Injili afu nachora picha. Eza katuni, eza nitakuonyesha kwenye simu zangu picha hizo, eza katuni au picha inaonyesha ujumbe fulani wa Injili hiyo. Kwa hiyo ndio mimi, hiyo ndio karama yangu, najijua kwamba hiyo nachora. Na nitakuonyesha shehe kumchora hata nani baba Askofu Kilaini, kipindi kile kwa askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam,
Na picha yake ipo hapa.
picha yake ninayo. Kwa hiyo nitakuonyesha. Lakini kwenye kuimba huwa na foji tu.
Hebu tufojie kidogo hapa. Alafu mimi sitokuwa mwamuzi. Watazamaji ndio wataamua kama kweli una kipaji hiko au hauna. Tufojie tukaona unavyofojiaga kule majukwaani.
Mimi napendaga yule wimbo kuliko jana. Bwana ni mwokozi wangu, tena ni kiongozi wangu, ananipenda leo kuliko jana. Baraka zake hazikuishi, si kama binadamu abadilike. Ananipenda leo kuliko jana, kuliko jana, kuliko jana. Yesu nipende leo kuliko jana. Namuomba Mungu uwasamehe, wangejua jinsi unavyonipenda mimi wasingenisema. Na maadui wangu na waombe maisha marefu wazidi kukona ukinibariki. Najua binadamu ni watu wa ajabu sana.
Walimtesa. Malizia hicho kipande bana, kizuri bana, kimalizie mpaka jogoo akawika. Basi haya ndio machache ya Father Paul Sabuni. Unaweza kuyaona vizuri ukimuona akiwa na vijana anavyoburudika na nyimbo kama hizi.
Yeah.
Nimekwambia wewe ndio utafanya uamuzi kama kipaji hicho anacho au hana. Mimi
Kuna ile ng'ambo ya mto, unajua?
hebu
Kule ng'ambo ya mto mambo ni sawa sawa. Ng'ambo ya mto mambo ni sawa sawa. Kule ng'ambo ya matatizo ng'ambo ni balabala. Ng'ambo ya mto mambo ni sawa sawa. Lakini ndugu, jipeni moyo, sio mbali tutavuka. Kule ng'ambo ya mto hizi shida zote tutazisahau.
ule ng'ambo ya mto, ng'ambo si mambo ni sawa sawa.
Nyingi ambazo nilikuwa nazipenda, umeona nyingi. Hata kuna moja ilikuwa ya Flora Mbasha, nilikuwa naipenda sana. Ilikuwa mambo ya ndoa nadhani kipindi kile. Unajua kipindi kile nilikuwa napenda ile kusikiliza jumbe za Mungu na faraja za kwa watu, kwa ajili ya watu, umeona. Kwa hiyo kuna wimbo ambao alikuwa na shida zinazungumziwa lakini zinatatuliwa.
Na kipo hichi kimoja huwa nakuonaga sana. Sijui kwa namna nyingine inakuwaje.
Huwa muda mwingine hata kwenye mahubiri nikijaribu kusikiliza nawezaga kusikia unajaribu kuingizaga hata hizi ambazo ziko huku duniani, wenyewe wanaziita nyimbo za kidunia.
Za kidunia.
Unajaribu kuzichomeka alafu bado zinaleta ujumbe kwetu.
Ndio.
Sasa tunakuwa tunajiuliza, sasa Father anataka tufanye nini hapa?
Tufanye nini?
Hebu wala mtazamaji naye hajawahi kuona.
Unajua binadamu sasa uchungaji wetu sasa umebadilika. Uchungaji wetu umebadilika kwa sababu watu wako wide. Wanakutana vitu vingi. Kwa hiyo mtu ni rahisi kwenda kwenye kigodoro, kwenda kwenye singeli kuliko kuja kanisani. Ndio amevutika huko. Awe mtu mkubwa awe mdogo. Kwa hiyo sasa wakati mwingine ninapohubiri najaribu kuonyesha uhalisia. Kwa mfano, mtu huyo huyo anaweza asivumilie kukaa kanisani. Lisali moja na nusu anaweza asivumilie. Lakini mtu huyo huyo anaweza akavumilia kwenye kigodoro, kwenye singeli. Mtu huyo huyo kanisani ukimwambia toa mavuno, toa zaka, toa michango mbalimbali, analalamika. Mtu huyo anaamrishwa na singeli afanye, anafanya. Kwa mfano unasikia mtu kanyaga tope mpaka vumbi litimuke, kanyaga tope mpaka vumbi litimuke. Yaani mtu anakanyaga tope mpaka vumbi kweli linatimuka. Sasa unajiuliza, kila wewe unakubali kukanyaga tope? Yaani kweli anakanyaga. Yani kwa bidii, lakini kanisani toa zaka, michango imezidi bana. Siwe nini bana. Sasa wakati mwingine ndio maana naambiaga angalia, hata sisi wakati mwingine labda tumeshindwa kidogo. Dunia sasa hivi imebadilika. Nichokoze nikuchokoze, nizingue nikuzingue, tunazinguana. Sasa naambia no, sisi kwenye dini yetu tunasema mtu akikukosea msamehe. Lakini binadamu sasa hivi hatusameheani, aidha kwenye kanisa, kwenye jumuiya na vitu vingine. Na ndio maana nawachomekeaga ile kwa mfano. Wale watu ambao ni wabaya, ambao wako ndani ya uovu. Si nimekuuzi? No, si nimekuuzi wewe. Kaniombee. Sio ninywee pombe mimi. Si yokozuna, si tumsifu Yesu Kristo.
Moja ya mwisho.
Ya mwisho naweza nikakumbuka nilikuwa kuna moja ambayo nilikuwa naipenda sana yenyewe. Kwamba jipe moyo
Jipe moyo
utayashinda,
utayashinda,
yana mwisho,
yana mwisho.
vumilia, labda unahitaji nyumba, labda hauna hata ndoa, usivunjike moyo, hauko peke yako. Vijana wengi wapitia hali kama yako. Oh. Hivyo tu.
Haya, mimi sina mengi, nasema tu sasa itakuwaje?
Ishakuwa.
Ishakuwa.
Sasa timiza wajibu wako.
Timiza wajibu wako.
Itakuwaje?
Ishakuwa, timiza wajibu wako.
Sasa unamwambia mtangazaji nani kijana na mtazamaji anatazama, itakuwaje?
Kijana, ndio. Ishakuwa, timiza wajibu.
Sasa timiza wajibu.
Mtazamaji ambaye ulikuwa pamoja nasi tangu hapo awali tulipoanza kipindi chetu hiki cha Wito Wangu kutokea katika groto zuri kabisa la mama yetu Bikira Maria hapa parokia ya Roho Mtakatifu Kitunda, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Nilikuwa naye Padri Paul Sabuni ambaye yeye basi ametuweza kutupitisha tangu alipokuwa Paulo mpaka hivi sasa amekuwa Padri Paulo Sabuni. Na haya yanakamilika hapa, nami Daniel Anton Lingwentu ndiye ambaye nakamilisha matangazo haya. Nikushukuru basi aliyekuwa nyuma ya kamera Ibrahim Gores pamoja na William Kemege kuweza kuhakikisha matangazo haya yanakwenda vizuri kabisa. Nami nikwambie usitoke katika simu yako na kupitia pitia kuangalia Jugo Media kinachoendelea ni nini, kwani bado tunaendelea kuhakikisha roho yako inashiba wakati mwili unaendelea kupambania binafsi. Wakati huo sisi tunahakikisha roho yako basi inashiba, tunasema ya kwamba yako mengi ya kushibisha roho ili basi mwili unapopata nguvu usitafakari wapi pa kwenda, bali kukaa na Yesu muda wote. Mungu na akubariki, nikutakie siku njema. Lakini basi kama tulivyofungua kwa sala, nimkaribishe Padri Paul Sabuni atuhitimishie kwa sala.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Tuombe. Tunakushukuru Mungu kwa zawadi na wasaa huu ambapo tumeweza kujadiliana juu ya maisha ya mtumishi wako Padre Sabuni. Tunazidi kukuomba Mungu uzidi kutubariki na hata basi kuwabariki hawa nao wa Jugo Media katika utume huu mzuri wanaofanya.
ili wengi waweze kufikiwa kwa njia yao, na hata hao wanaofikiwa waweze kugusa mioyo yao kwa maisha na kwa namna ya ajabu kabisa waweze kuunganika nawe huko juu mbinguni kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Asante.
Tunakuaga tukimaliza tena na kauli yetu hapa tumeipata, anasema kwamba itakuwaje?
Ishakuwa. Sasa wajibu wako.
Timiza wajibu wako.
Tuanze tena.
Itakuwaje?
Ishakuwa.
Sasa timiza wajibu wako.
Sasa timiza wajibu wako.